Nini tabia ya imani ya mabavu? Au utajuaje imani ya mabavu? Ni kwamba cha kwanza, imani ya mabavu haina hofu ndani yake. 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 Katika wale wapelelezi 12 wa Israeli, wale 10 wote walikuwa na imani ya kawaida ambayo ndani yake imechanganyikana na hofu. Wao walipoingia kwenye ile nchi, naamini walikuwa wanapita pembeni ya yale majitu wanaitwa Warefai au Wanaki, ambao wana futi 10 au zaidi. Naamini futi 10 ukihesabu zinatoka hapo labda mpaka kwenye hiyo mbao hapo juu. Haleluya. Na sio, inawezekana ikawa inaenda 11, 12. Sio watu wa kawaida. Na wale 10 wakasema tulijiona kwao kama mapanzi, na kwa sababu hiyo tukawa tumeogopa, na wakaleta taarifa mbaya mbele ya Mungu. Haleluya. Sema Mungu epusha. Sema Mungu epusha. Sio kitu kibaya kuwa na hofu kwenye maisha. Hofu ya kawaida inakusaidia wewe kuepuka hatari. Hofu ya kawaida, lakini sio kutawaliwa na hofu. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 inasema hivi, Mungu hakutupa roho ya hofu. Mungu hakutupa hofu. Kuna hofu ya kawaida na hofu kuu. Kuna hofu ya kawaida na hofu kuu. Ayubu 3:15 anasema yale mambo ambayo mimi nahofia katika maisha ndio ambayo yamekuja kwenye maisha yangu. Kwa maana watoto, unapotawaliwa na hofu, maana yake ni hii, unafungua mlango wa wewe kutawaliwa na hivyo vitu ambavyo unaviogopa. Na kinyume cha hofu ni imani. Kinyume cha hofu ni imani. Kinyume cha imani ni hofu. Haleluya. Na asubuhi Mungu anapigana kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo.